Asante, asante sana. Kwanza niruhusu nitumie kama sekunde 30 jambo moja. Niliposema reforms, sio kwa maana reforms, kwa tafsiri yangu mimi, sio kwamba tuanze na reforms. Neno key, yani key sio neno to begin with or to start with. Tafsiri ya kwamba reforms ndiyo inayotoa matokeo ya reconciliation and resilience. Tunakwenda kwenye reforms. Huwezi ukakimbilia kwenye reforms kama huja reconcile. Huwezi ukapata better reforms kama hamjatengeneza ustahamilivu. Kwa hiyo sio kwamba reforms ni bora na ndio ianze reforms. Katika mapito tuliyopita hamwezi kukaa na kuamka mkasema sasa tunajadili mabadiliko wakati hamjajenga hata hulka ya kuridhiana, ya kusameheana, ya kuvumiliana. Sasa nafikiri lile neno nililotumia ni key, key kwa maana ndiyo inayotupa sasa matokeo ya kile tunachokizungumza. Sasa mimi nikihitimisha, nafikiri ni mambo mawili au matatu kwa haraka haraka. La kwanza, nakubaliana na wote wanaosema 4R ni philosophy tunayopaswa tuiunge mkono, tuipiganie, tuitetee ili tujenge umoja na mshikamano wa kitaifa. Hiyo mimi binafsi sina mjadala kabisa, kwa sababu kama taifa tunahitaji kuridhiana, kama taifa tunahitaji kuvumiliana, kama taifa tunahitaji reforms, na kama taifa tunahitaji kuijenga upya nchi yetu. Kwa hiyo ninadhani ni jambo sahihi sana na ni legacy. Na mimi nakubaliana, nafikiri msemaji wa mwisho, nafikiri mzee Selasini, na mimi ninaamini kweli kabisa hii inaweza ikawa legacy kubwa sana ya Rais Mama Samia. Na ili iweze kuwa legacy, sasa ndo tunarudi kwenye swali ambalo Bwana Machumu ametuuliza, nini mchango wa serikali? Tunasema sasa serikali iishi kwa vitendo katika yale ambayo tunayozungumza. Tunapozungumza reconciliation, tunategemea serikali na yenyewe tuwaone wakiwa ni watu wa kuridhiana, tuwaone watu wakiwa watu wavumilivu, tuwaone watu wakipenda na kuyatamani hayo mabadiliko na wakiwa na matamanio ya hiyo Tanzania mpya. Vyombo vya habari viendelee kuwa na wajibu wa kuelewesha. Na nadhani kosa tunalolifanya kila tukizungumza 4R tunadhani ni mambo ya kisiasa. Hapana, sio mambo ya kisiasa. Ni mambo ambayo yanakata across kwenye maisha, all folks of life. Wote sisi tunapozungumza kuridhiana kama taifa ni tija na manufaa yetu sote. Tukizungumza masuala ya reforms, leo tunazungumza masuala ya reforms ya kilimo. Ni kweli tunaona mabadiliko makubwa sana kwenye kilimo, ajira, mikopo na kadhalika, lakini tunaona mabadiliko kwenye masuala ya uwekezaji, hizo ni ajira, ndizo tunazozitaka vijana. Tunaona mabadiliko kwenye sekta ya elimu, ndio tunaotaka vijana. Kwa hiyo tunaona mabadiliko kwenye sekta ya utalii. Sisi tunaotoka sehemu za utalii tunaweza tukawa mashuhuda. Tulikuwa Zanzibar, Zanzibar imefurika, imefurika kabisa, hamna pa, unaenda Forodhani hakuna pa kukaa, hakuna pa kutia mguu. Sasa haya yote sio ya kisiasa tu, haya yote ni matokeo yanayotusaidia sisi wote. Sasa sio kwenye siasa, ingawa kwenye siasa tunaweza tukasema nadhani ndio kuna kamkwamo mkwamo hapa, tume huru ya uchaguzi, katiba mpya, hapa ndio kuna kamkwamo mkwamo na pengine ndo ladha, ndio maana inakuwa kubwa sana. Lakini reforms 4R zisionekane za kisiasa, ni zetu sisi sote. Na asasi za kiraia na wenyewe kama ambavyo na wengine wamechangia hapa, nadhani tuna wajibu wa kuelewesha kwamba bana, tunapozungumza reconciliation tunamaanisha hii, tunapozungumza reforms, na tunapozungumza reforms asasi zisaidie watu kuambia ni okay, leo tuna miswada iko minne, asasi za kiraia na vyombo vya habari vitoe mchango wao kuelewesha tunadhani kipi kinaweza kikawa bora kwa mustakabali wa taifa. Tusiogope, tuseme na tuende kwa wahusika tuambie tunadhani kwa mustakabali wa kitaifa hiki ndio kitakuwa kizuri tukichukue. Kwa mimi nadhani ni philosophy nzuri, inaweza kutusaidia tuiishi, lakini narudia kile ambacho nimekisema mwanzoni, tujikite zaidi pia katika kupata matokeo ya 4Rs ili mabadiliko yaonekane na shauku ya kuzienzi na kuzinadi iendelee kuwa kubwa. Asante sana.
Asante sana kwenye kufunga.